So Zuchu ameamua kweli kweli kwa sasa hivi priority yake ni kujipenda, kujitunza na kuacha mambo mengine ambayo yanampatia stress. Kama tunavyojua, Zuchu amekuwa katika kipindi kigumu sana kufuatia mambo mengi ambayo yanaendelea katika mtandao wa kijamii, kuanzia ile incident ya kukosana na Juma Lokole na timu yake ya Mashamshamu. Yeah, mpaka akatishia kuwafungulia mashtaka WCB, wakakosana hapo, alafu akaja akablock watu wote, akambakisha tu mamake na Ayra Starr na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Tanzania, na akaendelea na maisha yake, huku naye Diamond Platnumz akionyesha, yani haonyeshi userious sana kwamba amekerwa na yale malalamishi ya Zuchu, anachukulia tu light light. So watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Diamond hamchukulii Zuchu serious yani, na hajali. Imefikia kipindi ambacho hajali lolote lile, kwa sababu Diamond tayari ashajitafuta, amepata mali, ma private jet ndio kama hayo, kama vile Karima Story alivyosema kwenye interview akisema sasa hivi Diamond alipofikia hajali kabisa, yani chochote kile ni sawa. Kwa hiyo hata Zuchu aseme kwamba atajitoa WCB, atawafungulia mashtaka, yeye hajali chochote kile. So mambo yamekuwa yakiendelea namna hiyo, na Zuchu mara akaonekana na Ayra Starr, yani amekuwa akiangalia tu maisha yake. So hatujui kama bado ana mpango wa kuishtaki WCB ama, yani kiufupi hakuna mtu anayeelewa exactly what is happening kwenye hiyo scenario nzima. Ni ile tu watu wanagesi, wengine wanasema labda hawa watu wanatafuta kiki, wengine wanasema labda ni ukweli wamegombana. So yani hatuelewi. Na wengine pia wanahusisha hii incident yote ya Zuchu, Diamond na timu ya Wasafi kwamba ilikuwa ni deal wameitengeneza ili kuzima ile kiki ya Harmonize na Abby Chams. Tunafahamu Harmonize na Abby Chams walikuja na kiki yao hata wao, wakisema kwamba ni wapenzi, yani wanapendana, wako kwenye penzi jipya, ambao pia ilizua gumzo ambayo pia yani mpaka sasa hivi pia bado hatujaelewa kwamba kweli ni kiki ama wako kwenye mahusiano ya ukweli. Yani mambo yamevurugana kweli kweli, hatuelewi eh? So yeah, mambo ni kama hayo. So huku Zuchu labda watu wanadai labda wamekuja tu na hii kiki nzima, the whole scenario, ili kuizima ile kiki ya Harmonize na Abigail Chams, Abby Chams. Kwa sababu si tunafahamu Harmonize na WCB ni mahasimu tangu ile siku Harmonize ajitoe WCB, akaambiwa alipe pesa, kukawa na ugomvi, wakawa hawasemezani vizuri, yani ikafika mpaka sasa hivi yani wanasemezana lakini ile kiunafiki nafiki. Tunaelewa hiyo scenario yote ya kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. So watu wanasema hivyo ni kama Harmonize, Diamond na Zuchu na hiyo timu nzima WCB walipanga waje na hiyo kiki hiyo ili wapushi hii albamu ya Zuchu ya Peace and Money, alafu wazime ile kiki ya Harmonize na Abby Chams. So mambo ni kama hayo. Mpaka dakika hii Zuchu anaonekana anafanya mambo yake kivyake, hakumenyamaza, hakusemekani kitu chochote. Waambia ni ile kugesi tu, sijui wameachana, sijui hawajaachana, sijui wanatafuta kiki. Elimradi yani Simba naye katika hiyo hiyo harakati ya kwamba wamekosana na Zuchu, hawasemezani wala nini, mara anaonekana kama ile video akionekana akiimba ile nyimbo ya I am missing my Zuchu. Ama watu wanasema labda anajifanyisha tu, ama watu ni kiki. Yani wanawachanganya watu kabisa, watu hawaelewi kabisa kinachoendelea. Lakini pia kitu ambacho kimezua hisia ama kimezua gumzo zaidi kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu ni hiyo issue ya huko Yanga Famous and African huko ya Zuchu, ya Diamond kumkana Zuchu mbele ya hadhara, kumkana kwamba sio girlfriend yake, yeye ni msainiwa tu kwenye lebo ya WCB. So hicho pia ni kitu ambacho watu wamekizungumza sana wakisema, jamani, mbona Diamond anazidi kumpigilia msumari kwenye kidonda cha Zuchu? Ni nini mbaya? What's going on? Wanaweza kuwa wamekosana ukweli ama wanaweza kuwa ni nini? Yani almuhimu hakuna mtu anaelewa hizo purukushani zote ambazo zinaendelea kati ya WCB na Zuchu. Na ya kama tunavyoona Zuchu na yeye mwenyewe amenyamaza, WCB nao pia wamenyamaza. So tunangojea, kila mtu anangojea vipi Zuchu ataendelea kuishtaki WCB, vipi atarudi WCB ama hatarudi, Diamond Platnumz naye kutaendelea nini baadaye. So hiyo ndio hali ilivyo kwa sasa hivi kati ya Diamond Platnumz, Zuchu na WCB. Vipi, mtazamo wako ni gani wewe? Una maoni gani kutokana na hiyo incident yote? Niwekee hapo kwenye comment section, na vile vile nikusihi usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.